Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ukiangalia huku Nyamakima, Gikomba na area zingine, wa Chinese wamechukua hizo biashara. Ukiangalia masoko zetu, wa Tanzania na wa Uganda wamechukua biashara zetu. Sasa sisi tumesema enough is enough. Enough is enough. Kama tukiwapea masaa 24 hawatatolewa hapa, sisi tutawatoa na tutawapiga na hatuogopi mtu.
So mahakama nchini Kenya itatoa uamuzi iwapo mbunge wa jimbo la Starehe Charles Njagua maarufu Jaguar aendelee kukaa rumande au apewe dhamana, na hiyo itakuwa ni Juni 28 mwaka 2019. Hatua hiyo inafuatia mahakama hiyo kuomba ipewe muda wa kuchunguza ombi la jeshi la polisi nchini humo la kutaka mtuhumiwa huyo asipewe dhamana na badala yake aendelee kukaa rumande kwa siku 14. Awali upande wa mashtaka uliwasilisha ombi mahakamani hapo kuomba Jaguar, ambaye ni mwanamuziki wa miondoko ya hip hop, kutopewa dhamana ili kutoa fursa kwa wapelelezi kukamilisha uchunguzi. Awali wakili wa mtuhumiwa huyo Duncan Okachi amelalamikia kitendo cha mteja wake kuhamishwa kutoka kituo cha polisi cha Kileleshwa na kupelekwa Kamkunji kwa madai kuwa ni ukiukwaji wa haki zake. Mbunge huyo amekamatwa jana Juni 26 na jeshi la polisi akiwa katika viwanja vya bunge alipokuwa akihudhuria vikao vya bunge la bajeti kufikishwa mahakamani baada ya kulala polisi kwa siku moja. Jaguar anatuhumiwa kutoa kauli za uchochezi dhidi ya raia wa kigeni wakiwemo Waganda, Watanzania na Wachina wanaoendesha biashara zao jijini Nairobi na kutaka wafukuzwe. Subscribe MCL Digital.